Leo ndio leo, leo shangwe leo, ndio leo leo, tufurahi wote, tumwimbie Bwana leo shangwe
Atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Bwana, usikilize maombi yetu na uwatunze kwa wema wako hao uliowaamuru wadumishe katika nyakati kubinadamu, ili kile kilichounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Basi katika ibada yetu ya leo ya misa tutakuwa na ubatizo wa watoto wetu wachanga.
Sala ya karamu. Mwanamke mwenye haya ni neema juu ya neema, tena roho ya utauwa haina deni. Kama lilivyo jua kunapopambazuka katika mahali pa Bwana palipo juu sana, ndivyo ulivyo uzuri wa mke mwema katika madaraka ya nyumbani mwake. Neno la Bwana.
Mke wako atakuwa kama mzabibu uzao matunda ndani ya nyumba yako. Mke wako atakuwa kama mzabibu uzao matunda ndani ya nyumba yako.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema.
Mke wako atakuwa kama mzabibu uzao
Ambayo ni muhimu sana kwao, siku ambayo naamini waliwazia miaka mingi tu, lakini basi walikuwa hawajui itakuwaje na lini. Majaliwa na Maria mlianza kikengele sasa inanisaidia kuhubiri. Majaliwa na Maria walikuwa marafiki ya kawaida tu, walikutana siku moja. Hatutauliza ilikuwaje siku hiyo ama wapi, hiyo mnajua nyinyi. Lakini siku moja Majaliwa na Maria walikutana katika mazingira yoyote yale, wakapendana, wakaanza kama marafiki. Lakini kwa sababu Roho wa Bwana yu ndani yao, ule urafiki ukakua. Stephano, jina la kwanza nililosikia ni Majaliwa kwa limekaa kichwani. Kwa hiyo basi Stephano, sijui kama tuna Stephano Majaliwa, sasa basi ni Stephano. Kwa hiyo Stephano na Maria walikutana mahali fulani siku fulani miaka hiyo kama marafiki tu. Urafiki ule ukakua, wakasema sasa Maria ama Stephano, tutakaa hivi mpaka lini? Tutajificha ficha mpaka lini? Walikuwa wanakutana labda kwenye kona kona kule kwenye giza giza, wanaongea ongea, wanarudi nyumbani. Wakirudi nyumbani wanauliza ulikuwa wapi? Nilikuwa naongea na rafiki yangu, kumbe alikuwa kwa Maria. Na Maria pia yeye alikuwa kwa Stephano. Lakini wakakaa, baada ya muda fulani wakasema sasa tutajificha mpaka lini hivi? Urafiki wetu ni lazima uende katika hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo ikafika mahali wakasema sasa sisi tujitokeze, twende tukajitambulishe, twende tukajitambulishe kwetu. Bila shaka Majaliwa alikwenda kwa kina Maria akajitambulisha, na Maria pia akajulikana kwa kina Stephano. Basi ikawa sasa ni rasmi kwa familia hizi mbili, wakajulikana kama hawa ni wachumba. Kwa hiyo familia ikawatambua na kuheshimu. Familia ya Maria ilimheshimu Stephano na familia ya Stephano ilimheshimu Maria kama ni wachumba. Hawakuwa wanaita mume na mke, lakini kimsingi ukiishi zaidi ya miaka fulani unahesabiwa kama ni mume na mke, lakini si rasmi. Lakini katika maisha ya kiulimwengu wamekuwa na watoto, tayari ni mume na mke. Hawa ni wanandoa, mlishakuwa na ndoa zamani sana, lakini si sakramenti. Haikuwa sakramenti, ilikuwa tu ndoa, si ni tuite ndoa ya kiasili tuseme ama yoyote, lakini haikuwa ndoa kama sakramenti, lakini ilikuwa ni ndoa kwa sababu mlishaishi pamoja mpaka mna watoto. Baada ya ule urafiki wa kawaida, mkapanda hatua ya juu zaidi, mkasema twende tukajitambulishe, tumechoka kujificha ficha. Mkajitambulisha, mkatambulikana rasmi. Lakini ikaja hatua muhimu zaidi, mkasema sasa Mungu ametujalia watoto na tumejaliwa kuishi maisha ya miaka kadhaa, na sasa kama sisi ni Wakristo Wakatoliki, kwa nini tusiende hatua ya juu zaidi, kwamba uhusiano wetu na upendo wetu uende katika hatua sasa ya kisakramenti. Wakaongea, wakakubaliana bila kushurutishwa na mtu wote. Ndipo wakajitokeza kwa viongozi wa kanisa, wakaeleza nia yao, wakaandikisha, wakafanya mafundisho. Walipokuwa tayari, na leo ndio siku ambayo tunawakaribisha na tunawashuhudia wakimwahidia Mwenyezi Mungu hapa, mtawasikia mbele ya Mungu na mbele yetu sote kwamba ndio ninakukubali, ndio ninakupenda maisha yangu yote. Hii ni hatua ya juu kabisa ya mahusiano. Sasa wametoka katika ile hatua ya kule kabisa ya urafiki urafiki, wao wanaanziaga kule kwanza, ile ya urafiki wa kujificha ficha, unapanda urafiki unakuwa rasmi mpaka mnakuwa na watoto, wa kutambulika na familia zote mbili, wa kuheshimika, lakini mbele ya kanisa bado hamjawa na sakramenti. Mkasema hebu tupate ile heshima sasa kikanisa, ndio mmesogea hatua ya juu kabisa ya leo. Na kwa sababu ya uamuzi huo wa msingi sana na wa busara, ndio maana watu wote walio hapa, familia zenu zote mbili, ndugu jamaa na marafiki na wanakanisa wenzenu, waumini wenzenu, wameacha shughuli zao zote ili kuja kuwaunga mkono, kuwashangilia na Sali pamoja nami. Daima mimi nawaambia mara nyingi sana kwenye matukio ya kanisa, hata waliopokea watoto wetu wa Ekaristi ya kwanza, furaha kubwa ya siku hiyo kama tulivyowaambia watoto, si kwa sababu wamevaa nguo nzuri, si kwa sababu wameandaliwa muziki mzuri nyumbani ama chakula kizuri. Hiyo ni mambo ya ziada sana. Na nyinyi leo furaha yenu kubwa si kwa sababu leo kuna sherehe kubwa sana pale ukumbini, patakuwa patoshi leo. Mmeandaa nguo nzuri, kuna mmetoa michango, watu wamejiandaa vizuri sana. Kuna chakula kimeandaliwa, kuna jioni kutakuwa na mambo hapo ama popote kama mlivyoandaa. Wanakwaya watawaimbia, sitawashangilia. Hayo ni mambo ya nje yanaleta furaha ndio, lakini furaha yenu leo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanikiwa ama amefanikiwa kuunganishwa rasmi kisakramenti. Kwa hiyo sala yenu kubwa leo ni kwamba Mungu tunakushukuru sana kwa kuwa tumechukua uamuzi wa busara, tumekubaliana na tumeamua kumpa maisha yetu Mwenyezi Mungu, tuyabariki maisha. Hiyo ndio sala yenu kubwa na shukrani kubwa ni hiyo, na furaha kubwa yenu ni hiyo kwamba hatukuishia katika ule uhusiano tu wa mume na mke nyumbani, lakini tumesema twende kanisani. Kwa sababu watu wengine ukishauri kufunga ndoa anakuambia kwani tusipofunga ndoa tunakufa? Si tunaishi. Anakuambia kama ugali tunakula, hatupati madhara yoyote, kwani lazima kufunga ndoa? Anajibu kirahisi sana. Majibu ya msingi anapewa majibu mepesi kabisa kwamba nyinyi mmesema hivi, hapana, sisi tunataka kile Mungu alichotujalia, upendo tulionao kabisa, mafanikio ya mwili na roho tulionayo, tunataka sasa tukamshukuru Mungu kwa kuwa ndiye aliyetuunganisha. Tunataka tumpe Mwenyezi Mungu maisha yetu, tubarikiwe kanisani. Hiyo ndio shukrani na sala kubwa kwenu Stephano na Maria. Katika vitu vya kumshukuru Mungu ni hicho. Na hata baada ya ndoa ya leo, sakramenti ya ndoa leo, kama mtaomba misa niwe ya kumshukuru Mungu kwa kuwa amefanikiwa kubariki ndoa yenu. Na kila mmoja wetu hapa, hata wazazi, furaha yetu kubwa wote ni kwa sababu watoto wenu wamefunga ndoa leo, wamekamilisha safari yao ya maisha ya uchumba. Sio haikukamilika, ila imekwenda hatua juu zaidi. Ile sakramenti ambayo tunasemaga inalazimisha kuwa ya nane, hawa wameshaiacha. Hakuna sakramenti 8 katika kanisa Katoliki, zipo sakramenti 7 tu. Sasa kwa sababu uchumba umekithiri, tunataka kama vile Mwenyezi Mungu, hivi kwa nini usiongeze sakramenti ya 8 ya uchumba sugu? Haipo na haitakuwepo. Kwa nyinyi sasa rasmi mnasema sisi tunaingia katika sakramenti ile ya ndoa takatifu. Kwa hiyo ni siku hii leo. Kwa hiyo hii ndio furaha yetu kubwa sana wote. Tutasali, tutawaombea ili muungano wenu na maamuzi yenu leo yawe kwa ajili ya leo. Mnafungua ukurasa mpya katika ndoa yenu. Sawa, mmeshaishi miaka kadhaa, lakini leo mnaanza ukurasa mpya kabisa katika maisha yenu. Mungu awabariki sana sana sana, na kuwabariki wazazi wenu pande zote mbili na wasimamizi wetu. Nilipoongea kwa haraka haraka nikafikiri ndio wahusika. Sasa nilikuwa namtania katibu, nikasema katibu nimemsahau kabisa leo. Na dada pale nikasema nimewasahau kabisa. Lakini basi ni kwa sababu ya furaha iliyo mioyoni inatokeza mpaka nje. Basi ili kumalizia na ujumbe wa injili yetu ya leo, kwa sababu leo tuna ubatizo pia na kipaimara kwa wanandoa wetu watarajiwa. Somo la leo limeongea kuhusu Yesu alikuwa anawaambia watu waliokuwa wakimsikiliza, wanafunzi wake, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Sasa ile somo tulishalielezea wakati fulani. Nuru ama mwanga wote tunaufahamu. Hata sasa hivi hawa wapiga picha wetu wanaotumia mwanga ili tuwaone vizuri wanakwaya, ili picha zitoke vizuri. Mwanga ni muhimu sana, sio mwanga, mwanga. Mwanga usiku kukiwa na giza unaogopa kupita, utaweza ukawekwa roba hapo kwenye kona ukaibiwa kila kitu. Unaweza kuogopa kanyaga nyoka usiku kunatisha.
Kukiwa na mwanga kunakuwa na amani na furaha. Kwa hiyo Yesu anasema ninyi ni mwanga. Maana yake nini? Kaangazieni watu waone uzuri wa ulimwengu huu na uzuri wa maisha ya kibinadamu. Nendeni mkawe mwanga, kitu ambacho kinapendeza, kinavutia, kinaonekana, kinaleta furaha na amani ni mwanga. Mkawe mwanga kwa watu. Kwa hiyo Yesu anasema ninyi ni mwanga wa ulimwengu. Kwa hiyo maisha yenu ya ndoa, ya kulea watoto, ya ukarimu, ya imani, ya kusali, bidii, ya upendo, viwe viangazie watu. Watu waseme kumbe Ukristo na wanandoa wa Kristo ndio hivyo wanavyopaswa. Wanaonyesha mfano mzuri. Yaani kila mnachokifanya kiwafanye watu wengine waone jambo jema linalofaa kufanya. Huo ndio mwanga. Waonyesheni watu kwamba ndoa ndio hii, upendo ndio huu, uaminifu ndio huu, heshima ndio hizi, kuheshimiana ndio huku. Muwe mwanga, watu waone ninyi alafu wawafuate. Hata wale watu ambao hawajafunga ndoa leo kale kuwe na kawivu fulani ndani yake kakusema hivi, kwa nini wenzetu wanatulingishia hivi leo? Na sisi haraka sana tutafuata. Waangazieni watu, waonyesheni ule uzuri wa sakramenti ya ndoa. Lakini ninyi ni chumvi. Tumesema miaka ya zamani sana chumvi ilitumika kutunza vitu visiharibike, lakini chumvi mpaka leo inatumika kuleta ladha kwenye chakula. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Leteni ladha kwenye maisha ya ndoa, kuwe na upendo. Watu waseme kumbe kufunga ndoa ni raha, oneni wanavyopendeza, mpaka karibu wafanane au wanafanana. Na mkipendana sana baada ya muda fulani mnafanana. Mmeshawahi kuona kitu kama hicho? Ama mjaangalia vizuri? Baada ya misa muangalie vizuri somo. Mkipendana sana mnafanana, mnakuwa roho moja, mwili mmoja. Kwa hiyo muwe chumvi, maanake chumvi inatunza vitu visiharibike. Mtunzane, mlindane, tunzeni imani, tunzeni sakramenti ya ndoa, tunzeni watoto. Sakramenti mnayopokea iwe kama ni chumvi ya kutunza na kulinda ndoa isiharibike, wala maisha yasiharibike, imani isiharibike, familia isiharibike. Lakini pia chumvi kama inaleta ladha, na nyinyi pia leteni ladha kwenye maisha ya kawaida ya Ukristo, ya ndoa. Watu waone kwamba kumbe Stephano na Maria kwa kweli siku ile wametupa kitu kipya kabisa. Jinsi wanavyopendeza, tunaona wanaishi pamoja, wanapendana, wanasaidiana, wanaongea, wanasameana. Yaani haya ndio maisha. Wametuvutia na sisi tunataka tuwafuate. Kwa hiyo chukueni hiyo mfano wa mwanga kuangazia watu na chumvi. Mwisho, Stephano na Maria, ninyi ni binadamu. Kufunga ndoa hakutabadilisha muwe watakatifu ama wakamilifu. Mtabaki kuwa binadamu wenye mapungufu kama binadamu wengine. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa kuna kukosea na kuna kukoseana. Mapungufu yapo, ubinadamu upo. Jambo la msingi sana ni kusameana haraka sana. Kusameana, kusikilizana, muongee katika kila jambo. Katika ubinadamu wenu kupishana kupo, ongeeni daima. Msuluhishe mambo yenu kimya kimya ndani. Mkitoka nje mnakuwa na furaha kubwa kweli kweli. Na watu wawili wanapopishana, wakisameana, upendo unakuwa na unakomaa. Kwa hiyo msitegemee kwamba mnajua haya tayari kwamba nyinyi sasa mtalinda na upendo wa Kristo, msigombana, msikosane. Kugombana hakutakiwi, ila katika binadamu inawezekana kupishana kupo kidogo, lakini mnasameana, mnapendana, mnakuwa zaidi katika kiimani. Lakini pia kumbukeni kwamba shetani yupo, ibilisi yupo. Ninyi sakramenti ya ndoa inawalinda na upendo wenu unawalinda. Ninyi mko ndani ya chumba kama chumba kilichofungwa kwa komeo imara sana na kufuli imara. Kwa hiyo shetani anazunguka zunguka nje akitafuta pa kuingilia, msimfungulie mlango hata siku moja. Na shetani haji katika lile umbo la kutisha kama tulivyofundishwa tulipokuwa wadogo. Shetani tunamchora ana jicho moja limekaa huku, pembe moja limekalia huko, anatisha. Shetani hayuko hivyo. Shetani ni roho mbaya, inaweza ikamjia mtu yoyote, mtu mzuri kabisa, ni sura ya kibinadamu nzuri sana. Shetani anamuingia, anakuambia hebu nenda kwa Stephano, mwambie hivi, mpeleke huko.
Shetani, kumbukeni, shetani sio kiumbe kinachoonekana, ni roho. Roho inamwingia mtu wote. Kwa hiyo shetani anaweza kaja katika umbo la kibinadamu. Marafiki zenu wa karibu sana, Stephano, marafiki zako wa karibu sana wanaweza kuwa ni vijishetani vidogo vidogo. Na Maria, marafiki zako wanaweza kuwa vijishetani vidogo vidogo. Kwa hiyo muwe makini na marafiki. Marafiki ni wazuri sana na msikose kuwa na marafiki, lakini kuweni makini. Sikilizeni ushauri kwanza ninyi kwa nyinyi, sauti ya Mungu na watu wenye busara. Msisikilize sana mambo ya nje, bakini nyie tu. Mungu awe wa kwanza na mwisho kwenu. Lakini pia wazazi, hawa watoto sio watoto, nawaita watoto kwa sababu ya sakramenti ya leo katika maana hiyo, lakini hawa watoto wenu mmeshawatoa muda mrefu tu, wanaishi pamoja, wasaidieni. Wasaidieni ili waendelee. Nyinyi mmeshakomaa katika upendo kama wazazi, wapeni ushauri na mwasindikize. Na sisi wote kazi yetu ni kuwasindikiza. Wapendeni ndugu wa pande zote mbili. Majaliwa sasa rasmi kisakramenti utakuwa ni familia ya kina Maria, Stephano. Jina Majaliwa limenikaa kweli. Stephano rasmi unakuwa kwenye familia ya kina Maria. Wazazi wa Maria wamepata mtoto mwingine, na Maria sasa utakuwa kwenye familia ya kina Stephano. Wazazi na familia ya Stephano wamepata binti yao mwingine katika familia yao, wanajivunia. Kwa kila mmoja ajisikie kwamba familia ina familia mpya leo. Kwa basi leo sisi hatuna lingine zaidi ya kuwaombea na kuwatakia kila la heri. Mungu awalinde, Mungu awakinge, Mungu awabariki. Leo uwe mwanzo mpya, ukurasa mpya. Sisi wote tuwe mashahidi wa tukio hili la leo. Wanapendeza hawapendezi? Wanametameta hawametimeti? Sasa kwa kuwa wamegeukia huku, basi hamuoni vizuri. Wakitoka leo mtaona vizuri. Wamefanana na wanameremeta. Na wabaki hivyo hivyo. Stephano na Maria, Mungu awabariki sana na Mungu awalinde siku ya leo na siku zote za maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa niombe wale wabatizo. Wabatizo wasogee hapa mbele na wazazi. Naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi. Tunawatia alama yake kwa mafuta ya uokovu katika huyo Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele. Kanisa wanapobatizwa watoto, tutajibu kwa nafsi zetu, sio kwa wingi. Tutasema tu mimi najibu kama mimi. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanae wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama, kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tuna swali la mwisho kabla ya kubatiza watoto wetu kwa maji. Je, mwataka watoto wetu hawa wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi? Tunaweza tukakaa wengine.
Jiangalie jinsi unavyoenenda,
Pokeeni kwa pamoja wazazi. Upo peke yako, wazazi wako wapi? Samahani, tusiwasumbue, mbaki hapo hapo. Pokeeni mwanga wa Kristo ninyi wazazi na msimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kulinda, mumsaidie mtoto huyu atembee daima kama mtoto wa nuru, adumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni mtoto huyu pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Amina. Pokeeni mwanga wa Kristo ninyi wazazi na msimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda, mumsaidie mtoto huyu atembee daima kama mtoto wa nuru, adumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni mtoto huyu pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Sakramenti ya kipaimara, kama tunavyoelezea siku zote, maana ya neno kipaimara ni kitu kinachokupa uimara, kipa imara, kinachokupa uimara. Sakramenti ya kipaimara inaimarisha imani ambayo tayari mnaifahamu. Baada ya kupokea Ekaristi, watoto wanapata kipaimara kwa umri wa watoto, maanake wanaimarisha. Sasa nyinyi kwa sakramenti ya kipaimara mnaimarishwa katika imani, maanake ni kwamba hatutegemei tena kuona mnayumbishwa yumbishwa katika imani yenu. Nyinyi sasa ni askari wa Yesu, ni jeshi imara. Simameni imara na mtetee imani yenu na mbaki katika dini yenu na imani yenu daima na milele. Amina. Na katika sakramenti ya kipaimara, kama tulivyoomba wale watoto wetu mara mwisho, kuna sehemu kwa kweli kipaimara kwa kawaida anatoa nani? Askofu. Kwa ruhusa maalum, askofu anaruhusu padre apate kipaimara katika mazingira kama haya, ama kwa wale watoto ambao hawezi kusubiri kipaimara labda kwa sababu ya mambo ya shule. Kwa leo nitawapa kipaimara kwa niaba ya baba askofu, lakini kimsingi kipaimara akiwakilishwi, kikitolewa ndio kinatolewa. Basi sehemu ya kipaimara kutakuwa na sehemu ya kuwekwa kidogo ka kibao fulani hivi. Sasa siku zote na Katoliki, ndio maana ile ishara ya kibao kidogo tu, wala si kikali, kidogo tu, ni ishara tu. Ndugu zangu, Yesu amesema, mfariji Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo atatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupigana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kumkataa kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo. Hapa kuna kurudia ahadi za ubatizo ambayo ni kanuni ya imani ambayo tumeshaisoma wakati wa ubatizo, ni ile haturudii tena mara mbili. Tuchukue kama kanuni ya imani tumeshaisema, tunarudia ahadi za ubatizo ambazo tulishazisema wakati wa sakramenti ya ubatizo. Sasa itafuata sehemu ya kuwekewa mikono na sala maalum, baadaye ndio itafuata sehemu ya kipaimara ya kupakwa mafuta. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awajalie, awatie Roho Mtakatifu wanaye hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliowazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa ushauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Maria, pokea paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwako. Stephano, pokea paji la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata sala ya maombi, sala ya waumini tulishasema wakati wa ubatizo, lakini pia tunaendelea kuombea hata hawa ndugu zetu kwa sakramenti ya kipaimara. Na sasa Stephano na Maria wamekamilika katika sakramenti ya Ekaristi na kipaimara, na sasa na ubatizo. Sasa wanasubiri muda mfupi tu watafunga sakramenti ya ndoa ama wataunganisha kwa sakramenti ya ndoa. Basi kwa hii ya kipaimara, kwa dakika moja mbili tu tuwashangilie kwa kukamilisha hatua hii sasa. Sasa tunaanza kile ambacho kimetukusanya hapa mchana huu. Ndugu zangu wapenzi, Stephano na Maria, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hiyo pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Stephano na Maria, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Hatujasikia. Mmesikia wenzangu? Jamani, tumieni sauti tena. Ngoja. Ongeeni kwa sauti kabisa, leo ndio siku yenu. Mpaka hata ndege kanisani wakimbie nje. Stephano na Maria, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa ama mliokwishapewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya kanisa, mbele ya Mungu na kanisa lake. Ningeomba mpande hapa juu kidogo ili basi tuone vizuri. Sogeni tafadhali. Wasimamizi nyuma yao kama kawaida, kaeni nyuma yao wasimamizi. Shikana mikono. Basi mtafuatisha maneno yangu nitakayosema. Mimi Stephano
Mimi Stephano,
nakupokea wewe Maria
ewe Maria,
uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
uwe mke wangu, naahidi kuwa mwaminifu kwako
katika raha na taabu, katika magonjwa na afya,
katika raha na tabu, katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende na kuheshimu
kusudi nipende, nikupende na kuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Mimi Maria nakupokea wewe Stephano uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako
Mimi Maria nakupokea wewe Stephano uwe mume wangu, naahidi kuwa mwaminifu kwako
katika raha na taabu, katika magonjwa na afya,
katika raha na taabu, katika magonjwa na afya,
kusudi nikupende na kukuheshimu
kusudi nikupende na kukuheshimu
siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha yangu.
Vigelegele.
Maagano hayo matakatifu mbele ya Mungu. Na hiki ndicho kinachoitwa sakramenti hasa, kumwahidia Mwenyezi Mungu mbele ya wenyewe kwa wenyewe na mbele ya Mungu. Sasa tunabariki pete ambazo watazitumia kuvikana kama ishara ya uaminifu, umoja na upendo kati yao. Kwa ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake aliyounganisha Mungu. Hebu shikani mikono, samahani. Nilisahau kidogo. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Basi sasa tunabariki pete hizi ambazo watavikana kama ishara ya upendo na uaminifu. Pete daima ina duara ambalo halina mwanzo wala mwisho. Maana yake nini? Maana ya pete iliyokuwa haina mwanzo mpaka mwisho ni kwamba maisha ni ya umilele, maisha ya ndoa. Mkishafunga ni mpaka kifo. Kwa hiyo pete inawakumbusha, lakini pete unaweza hata ukaiacha nyumbani, uaminifu wa kweli uko moyoni mwako, mioyoni mwenu. Hizi pete mnavikana kama ishara nje, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayewashuhudia moyo wa uaminifu ndani ya mioyo yenu. Basi mbadilishane, au bado hujazibariki. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina. Basi mbadilishane. Basi Stephano ataanza kumvika Maria. Inua mkono wako wa kushoto na utafuata maneno yangu taratibu kabisa, ukimvika kwa yale na maneno unayosema yatoke moyoni mwako kabisa kabisa. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
uaminifu kwangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jina la Baba na la Mwana.
Makofi yatosha. Sasa Maria, ni zamu yako kumvika Stephano, na maneno anayosema yatoke moyoni mwako. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Jina la Baba, Mwana.
Asante sana. Basi baada ya hatua za kuvikana pete, sasa kuna sala ya kuombea hawa wanandoa. Ndugu zangu, tuombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, twakuomba tusikie. Wavumiliane na kuzoeana kwa usaburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, wawalee watoto wao vema na kuwapeleka kwa kanisa, wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa taifa. E Bwana. E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasifungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu awe Hawezi kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi naomba sisi tuwageukie waumini. Sasa leo tena tarehe ya 16 mwezi wa 8 mwaka 2025, Stephano na Maria sio wachumba tena. Jamani, kwenye ile kambi wametoka. Kwa hiyo kama kulikuwa na timu ya wachumba hawa wameshaondoka. Kwa hiyo na hata sokoni hawapo tena. Kwa hiyo kama mtu anatafuta kuoa ama kuolewa asije kwa hawa, hawa wako sokoni, bidhaa imeshaondolewa hii. Hawa ni sasa ni wana masakramenti. Basi ili Stephano na Maria kuonyesha kwamba kweli leo umefunga ndoa, watu naona wanachungulia chungulia waoneni vizuri. Hebu nyosheni mikono yenu yenye pete muonyeshe kama ni kweli. Asante sana. Basi tunaomba sasa wasimamizi ama wapambe, ni wapambe hivyo, sije nikakosea nikataja neno lisilofaa. Naomba warudishe kwa heshima kabisa wanandoa wetu kwenye sehemu zao ili misa iendelee kama kawaida. Asanteni sana. Makofi na nyimbo basi.
Wasogeleane vichwa. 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 Vichwa.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Vichwa vigusane. Vichwa vigusane.
Ee Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa, na kile ulichoanzisha kwa wema wako ukitunze kwa majaliwa yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa hiari yake na kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Lazarus Msimbe, askofu mstaafu Telesphori Mkude na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusimame tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Tupe leo
mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi.
Ndugu wapenzi, tumwombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema zake watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao aliwaunganisha kwa agano takatifu, na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristo awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. E Mungu, uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanaume asitengane naye. Ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha ya kuwa uliyopenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. E Mungu, uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja katika Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. E Mungu, uliagiza kwamba mwanamke ambatane na mume, ukawajalie tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala Wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima na wenye heri na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Okolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Wetu wataanza kukomunika maumbo yote mawili ya mwili na damu, na kwa upendeleo pekee wasimamizi wa nao watakomunika mwili na damu.
Unajua watu hapo. Tulia kwanza, wapande kwanza. Wewe ni mgongo. Wewe ni mgongo. Najua sheria.
Kimoja, uwajalie wawe moyo mmoja katika mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi muinamishe vichwa kwa baraka ya mwisho, baraka pekee. Mungu Baba wa milele